Ya ni tarehe 18 mwezi wa kwanza 2020. Kama kawaida, bado tunaendelea na leo nitakupa vitu kama vitano hivi ambavyo vinaweza vikakusaidia ukiwa na mpenzi wako muweze kuishi vizuri. Kwa jina naitwa Somebody na hii ni Promise Show. Kwa hiyo kama utakumbuka sehemu iliyopita nilikwambia jaribu kuwa naye sana mpenzi wako kwa karibu, na sasa naomba niweze kukugea vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia kwa namna moja au nyingine katika swala zima la mapenzi. Kwanza, namba moja bwana, hakikisha kuwa kila wakati kumchekesha mpenzi wako, yani mnakuwa mnacheka pamoja, kwani kicheko ni njia moja wapo ya kuwa karibu. Iwapo mtaweza kucheka pamoja, basi mtaweza kulia kwa pamoja. Kwa hiyo na maana jitahidi sana mpenzi wako kila wakati huwe unacheka naye. Mfano kama akiwa amekuja kwako au umeenda kwake au mmekutana somewhere, mmeenda kutembea, basi hakikisha unakuwa mwepesi wa kuweza kumchekesha au kufanya jambo ambalo linaweza kusababisha yeye aweze kucheka. Hapo utakuwa umeongeza pointi fulani hivi katika mapenzi. Pia kupeana moyo katika mapenzi, yani penda sana kumpa moyo mpenzi wako kwenye jambo fulani. Inawezekana kwamba kuna jambo ambalo yeye analifanya, basi wewe itakuwa ni msaada mkubwa sana na unaweza kumpa moyo kwa lile ambalo analifanya. Inawezekana kwamba anataka kufungua biashara hivi au amefungua biashara ikawa ile biashara haiwezi kuenda au ile biashara ndo anaifikiria, basi ni vyema zaidi wewe ukiwa kama mtoto wa kiume, penda kumpa moyo mpenzi wako kwamba hiyo biashara unaofanya unaweza ukafanikiwa kwa asilimia kubwa tu. Cha msingi ni kuwa makini na hiyo biashara. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu bana, ni vyema ukiwa unapenda sana kugusana na mpenzi wako, na maanisha miguso sio ile ya kutumia nguvu sana, kwa sababu muda mwingine mtu utamkuta anamgusa mpenzi wake utafikiri mkononi ameshika nyundo, hapo utakuwa unakosea. Kuna design ya kumgusa mpenzi wako akahisi kwamba wewe umemgusa kama mpenzi wake. Bana, naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo, na bado tunaendelea na Promise Show. Kwa hiyo usipende kutumia nguvu sana kumgusa mpenzi wako au kumwita au kumshika. Unaweza kwamba upo sehemu fulani, inawezekana upo ndani, upo nje, unatumia nguvu sana. Unajua mtoto wa kiume na wa kike ni tofauti. Kwa hiyo mkono wako hakikisha kwamba hujue sasa hivi namshika mpenzi wangu, basi kuna haja ya kuamuru damu zako na hisia kwamba usivyo, yani unavyomshika mpenzi wako tofautisha na vile unavyoshika chuma ambacho kizito. Pia ajifunze kuzungumza kuhusu hisia. Hisia zako zipo vipi na hisia zake zikoje. Kwa hiyo pendelea sana kuzungumza na mpenzi wako kuhusu masuala ya hisia. Na jambo lingine bwana, hili huwaga tunabugi sana watoto wa kiume. Tuzingatie sana sana usafi wa meno. Yani kinywa chako hakikisha kila wakati kiwe safi, kwamba hata kwa mpenzi wako akikukaribia ukiongea basi asikie harufu nzuri na asije akasikia ile harufu ya kibudu. Sema kwa sababu wewe ni mpenzi wake ndo anakuwa anajikaza, kwa sababu muda mwingine bwana mdomo unakuwa unatoa labda yani na smile vibaya, ni harufu inakuwa sio mzuri, mfano kama vile mtu umetoka kulala. Wengine hata kama mchana tu, hata washikaji zetu baadhi unaweza ukakuwa umekaa na mshikaji wako ukawa anaongea ukawa unasikia smile fulani hivi ambayo haipo sawa, yani kama jasho linakuwa ile jasho sio zuri, yani kwa lugha ya kitaalamu tunaweza tukasema the smell of bad in sweet, yani kitu kama hicho, kama nitakuwa nipo sawa. Kwa hiyo ndio maana tunahitajika tuwe makini sana katika kusafisha sio mdomo tu, na maana kusafisha mwili mzima, kwa sababu bwana katika swala la mapenzi huwaga alinaga mipaka sana. Nafikiri nikiongea hivyo kuna baadhi ya watu watakuwa wananifahamu, au sio bwana? Kwa hiyo tuhakikishe hivyo. Vile vile usipende kumpromise sana mpenzi wako kwamba wiki ijayo bwana naweza nikakuchukulia gari bwana, au nitakuletea simu, au wiki ijayo bwana Kuna kitu nimekiona nitakuletea. No, usifanye hivyo, kwa sababu ukifanya hivyo afu kile kitu ukiwa umekikosa, basi utakuwa kuna asilimia fulani za upendo zinakuwa zinashuka. Penda sana kutumia surprise, kwa sababu ukiwa umekaa tu umemwita mpenzi wako, ghafla anaona umemletea gari, umemletea simu, au umemnunulia kiatu au nguo, and chochote kile, kwake itakuwa ni ameenjoy zaidi kuliko compromise, alafu ile promise ikaja kuwa promise fake. Hapo utakuwa umefeli kwa asilimia kubwa sana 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 sana. Pia kuwa mwepesi sana kumwomba msamaha, muda mwingine inaweza ikawa ni njia mojawapo ya kudumisha mapenzi yenu. Na vile vile kama utakuwa unahisi kwamba unakosa, basi ni vyema ukiwa unaomba msamaha. Pia kuna wakati bwana mpenzi wako kwamba unaweza ukamkuta kuna siku tu kwamba hajaamka vizuri, kwa hiyo inahitajika kwamba wewe ufahamu kwamba kwa kipindi hiki hapa mpenzi wangu, au leo kwamba mpenzi wangu kwamba hajaamka vizuri. Kwa hiyo inahitajika umakini sana, usipende kutumia hasira sana kujua ni kwa sababu gani siku hiyo kwamba hajaamka vizuri. Kwa hiyo inahitajika jitihada ambazo wewe unaweza kuzifanya kuweza kumbembeleza. Tumia muda mwingi sana kumbembeleza mpenzi wako kwamba ukimwona hayupo sawa, na usitumie hasira sana. Jaribu kuweka vishawishi ambavyo vinaweza vikamsababisha mpaka akaingia kwenye furaha, kama unaweza zaidi mkiwa mpo wawili, na kama kuna hali hiyo inaruhusu ya kumbeba, basi chukua muda huo kwamba uweze kumbeba mpenzi wako kama unaweza kumbeba. Manake wapenzi wengine bwana wanashindwa kubebana kutokana na white, kwamba unaweza ukakuta mtoto wa kike ana kilo 70 alafu mtoto wa kiume ana kilo 30. Hapo kidogo kutakuwa kuna umbali mrefu, lakini mtoto wa kiume ni wa kiume bwana. Kama vipi unaweza ukachukua muda huo kumbeba mpenzi wako? Hebu niambie wewe, ulishawahi kumbeba mpenzi wako lini? Au wewe mpenzi, wewe mtoto wa kike, hebu niambie kiukweli kabisa, mpenzi wako alishawahi kukubeba lini? Kumbeba au kukubeba na maanisha mgongoni, sio kumbeba vile kama tunavyojua sisi kubebana vile, kubebana kikubwa, hapana. Namaanisha mpenzi uweze kumbeba mgongoni, yani mpenzi wako chukua mikono yako mbebe mgongoni. Kama unaweza kumbeba na mbeleko basi itakuwa vyema. Haya yatakuwa mambo ya Tanga. Okay. Kingine bwana, usimwache mpenzi wako aweze kukaa muda mrefu huku akiwa amekasirika. Jitahidi sana kuweza kujua ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka yeye aweze kukasirika. Na vile vile kama utakuwa na wivu bwana, kuna wakati inawezekana ikawa ni dawa namna moja au nyingine, au kuzidisha upendo, lakini vile vile wivu ukizidi basi inakuwa ni sumu katika mapenzi. Kwa hiyo tujaribu ku maintain hapo kwamba kuangalia, lakini katika asilimia ndogo sana wivu ndio inaweza ikasababisha kuongeza upendo zaidi, lakini asilimia kubwa wivu baadaye kuna wakati inakuja unaharibu mapenzi, kama vile kwa sababu wivu ukizidi inamaanisha kwamba hamtaaminiana, kwamba uaminifu unakuwa mdogo. Kwa hiyo na hakikisha kuwa unamwamini sana mpenzi wako kwa asilimia kubwa anapenda. Mimi naitwa Somba D, kama kawaida. Kwa maoni na ushauri unaweza ukanitumia katika simu yangu au ukanicheki YouTube kule ukaandika Somba D TV online, unaweza ukanipata, au nicheki Instagram unatumia Somba_D. Basi mambo yote yatakuwa yamekaa njema kabisa. Asante.